Kutoka Summy, Ukraine mpaka airport ya Dar es Salaam. Tumekuja kwa ajili ya kushuhudia kuwasili kwa wanafunzi 9 kati ya wanafunzi 11 ambao walikuwa wanasoma Ukraine, wanafunzi wa Kitanzania ambao walikuwa wanasoma katika chuo cha Summy Ukraine, na baadaye wakafanikiwa kuondoka Summy na kuingia Urusi kupitia ile safe corridor ambazo zilikuwa zimeandaliwa. Kutoka Summy walipokelewa boda na jeshi la Urusi, kisha wakafanikiwa kufika ubalozi wa Urusi na kisha baadaye wamefanikiwa kusafiri mpaka kufika hapa. Wanafunzi wawili waliingia Tanzania jana na wanafunzi 9 kati ya wanafunzi 11 wameingia hii leo. Tumezungumza na wanafunzi wawili ambao ni miongoni mwa wanafunzi hawa 9 waliowasili leo, na wamezungumzia namna ambavyo safari ilivyokuwa tangu walivyotoka Summy kufika mpakani mpaka kuingia Urusi, na wamezungumzia pia maisha yalivyokuwa Summy wakati ambapo vita kati ya Ukraine na Urusi inaendelea kushika kasi.
Tulipokea barua kwamba tunatakiwa Watanzania tutokee mpaka wa Russia ambao upo karibu na Summy. Kwa hivyo baada ya kupata taarifa ile, tukajiorganize wanafunzi ambao tuko tayari, tukaanza safari. Lakini changamoto ilikuwa hakukuwa na usafiri wa kutupeleka mpaka pale, na usafiri zote, magari yote ya pale nchini Ukraine zilikuwa zinakataa kwa sababu ni mpaka wa Urusi. Kwa hivyo tukaamua kuwa na neno moja la kutembea. Lakini tulipata idea ya kwamba tuchukue taxi Bolt moja itutoe pale Summy kutupeleka kijiji kinachofuata ambacho kipo nje ya mji. Kwa hivyo ndo tukapata hiyo idea na tukaanza safari yetu hivyo. Tukachukua taxi ya kwanza ikatutoa mpaka nje ya mji. Mwenye taxi akasema hawezi kuendelea zaidi ya hapo, kwa hivyo tukaanza kutembea. Tukatembea kama kilomita 5 mpaka 10. Mbele kidogo tulikutana na maaskari wa Ukraine, walitusimamisha, wakatupigisha magoti na kutuhoji pamoja na kutusearch. Tulipiga magoti na kuweka mikono juu na kukabidhi simu, na walituuliza nyinyi wakina nani na mnaenda wapi? Tukaambia sisi ni wanafunzi wa Summy, tunatoka Summy tunaelekea mpakani. Akaambia mmeambiwa na nani? Tukaambia sisi tumeambiwa na serikali yetu kwamba inatusubiri pale kwa ajili ya kututoa huku. Wakasema sawa, nyinyi ni wa nchi gani? Tukaambia sisi ni Watanzania. Wakasema sawa. Baada ya hapo wakatusindikiza. Tulitembea nao takriban kama kilomita 1 kwa sababu yale maeneo kulikuwa kuna mbwa wakali. Kwa hiyo wakatusindikiza mpaka tulipotoka ile eneo la mbwa wakali. Baada hapo wakatuambia ondokeni. Lakini kwa bahati nzuri kuna gari aina ya van ilikuwa inatoka mwelekeo ambao sisi tunaenda. Wale wanajeshi walisimamisha ile van na kutuombea lift. Baada ya pale tukapanda wote 11. Ile lift ilitupeleka kama kilomita 15 mpaka 20 kutokea pale tulipokuwepo. Na ikasema kwamba hawezi kuendelea na hapo, kwa hivyo tushuke. Tukashuka tukaanza kutembea. Kuanzia hapo tulibakisha vijiji vitatu na kilomita zaidi ya 20 kufika mpakani. Kwa hivyo hapo tukatembea tena, tukatembea kijiji cha kwanza, kijiji cha pili, mpaka kijiji cha mwisho ambacho kipo karibu na mpaka. Tulipofika kwenye hicho kijiji, kwa sababu ni kikubwa na kimechangamka, tukapumzika nusu saa, tukanunua na vyakula tukala, afu baada hapo tena tukaendelea na safari. Kutokea hicho kijiji mpaka mpakani zilibaki kilomita takribani 12 mpaka 15. Tukatembea mpaka tukafika mpakani. Kufika mpakani tukapokelewa na wanajeshi wa Kirusi, tukafanya registration za immigration, alafu tukachukuliwa na mabasi maalum chini ya uangalizi wa polisi wa Kirusi under escort, tukapelekwa jiji la karibu na pale mpakani linaitwa Tursk. Fika pale tukapokelewa vizuri, tulala kwenye hostel za chuo kikubwa cha pale Tursk, tukalala. Asubuhi yake tukaja kupokelewa na maafisa wa ubalozi wa Tanzania ambao wako kule Urusi, na jioni yake tukaanza safari ya kwenda Moscow ubalozini. Safari yetu ilikuwa ni ya treni masaa 12. Tukaanza safari usiku tukafika asubuhi. Pale tena tukapokelewa under escort ya ubalozi na polisi wa Russia mpaka ubalozini. Baada ya kufika ubalozini tukawa tumefika nyumbani na kila kitu kikawa sawa na taratibu za safari zikawa zinaendelea mpaka leo hii tulipofika hapa.
Nancy Gaspar ni miongoni mwa wanafunzi hawa 9 ambao wamewasili leo wakitokea Summy, Ukraine, na hapa anatusimulia namna ambavyo safari yao ilivyokuwa wakitoka chuoni Summy mpaka walipofanikiwa kufika mpakani na kuingia Urusi.
Soldiers wa Russia walitupokea vizuri, tulipitia all the processes mpaka kupewa immigration card, tukapanda basi tukaingia, ndo tukaanza safari ya kwenda Moscow kwenye embassy ya Tanzania iliyokuwa Moscow.
Na mlikuwa 11 tu ambao mlipitia Russia. Hao wengine kwa nini walisalia? Nyinyi ndio mlikuwa mna confidence ya kwenda au ilikuwa mmekubaliana kwamba mwende nyewe kwanza?
Tuliondoka 11 kwa sio kwamba tuliamua kwamba sisi ndio tuwe wa kwanza, Nadhani ilikuwa tu tuliamua tukaze tu moyo na kuamini kwamba kweli wame ceasefire na huko njiani kutakuwa hamna mabomu. Kwa wengine walikuwa wamebaki, wote tuliamua kuondoka na hiyo safe corridor. Sema tu kwa bahati nzuri sisi tukawa kwanza kutoka.
Okay.
Yes.
Sasa mmerejea wote 11 kutoka Russia au wengine wamebaki au kuna watu walitangulia leo?
Ndio tumefika wote, wawili walifika jana, 9 tumemalizia leo.
Ndio. Na so far pale hali kiujumla ikoje? Sisi tukiwa huko tukisikia tu Summy na nini, hatupati picha hali halisi ilivyo. Wewe ulikuwa pale kwa jinsi siku chache tangu uvamizi ulipofanyika, mlikuwa mnaishi vipi?
Tulikuwepo hostel ambapo kulikuwa kuna safe bunkers za kuenda chini. When something happens tunaenda kule chini, tunabaki hostel. Tulikusanyika wote hostel ili iwe rahisi kumonitor kila mtu, hasa kwa Watanzania na hata other international students. Kwa tulikuwa safe, lakini ilikuwa shida ni kutoka nje ya mji, tukawa tuna namna ya kutoka. Maana kulikuwa mji ulikuwa umezungukwa.
Wakati mnatembea kilomita 5 hizo, chakula mlikuwa nacho, hali ya usalama njiani ilikuwaje? Ugumu, baridi na mbio ilikuwa, kuna asili ya baridi wakati huo mlitembea, hali ilikuwaje wakati?
Kwa bahati nzuri kulikuwa kuna snow, lakini siku hiyo ambayo tulikuwa tumeamua kutoka, joto yani baridi ilikuwa imepungua kidogo, kwa hiyo tulikuwa tunaweza kutembea. Barabarani hatukukutana na mambo ya mabomu wala risasi, hatukukutana nayo, tuliweza kupita vizuri.
So far wakati wa kuja huku taratibu ulikuwaje kutoka Russia kuja huku?
Kutoka Russia wawili walianza jana, 9 tukapanda leo ndege. Hatukukutana na changamoto yoyote. Airport tuliweza kupita kila sehemu, visa tu ilifuatiliwa, alafu hamna changamoto iliyotokea.
Unajua Urusi imevamia Ukraine na nyinyi mlipita safe corridor mkaenda kukutana na jeshi la Urusi. Ni watu aina gani walivyopokea mpaka mnafika kukutana na balozi? Jeshi la Urusi ni watu wa namna gani? Na mlipanda magari yao ya jeshi au mlisafiri vipi?
Tulipofika pale boda, wa Russia walitupokea vizuri. Baada ya kupitia zile process na kuchukua fingerprints, tuliweza kupanda gari ambao tulikuwa tuna escort mpaka kufika sehemu ambao kesho yake tukaweza kupanda treni na kufika Moscow. Kulikuwa hamna changamoto yoyote tulioipata kwa Warusi, walikuwa friendly na tuliweza kufika.
Tumezungumza pia na baba mzazi wa Nancy Gaspar, Mr. Gaspar. Amezungumza na baba amefurahia kuona mtoto wake amerejea salama nyumbani. Ameizungumza pressure ambayo alikuwa nayo wakati akisikia watoto wako kule Summy, Ukraine, na huko akiwa anasikia kuna vita na mtoto wake yupo kule.
Kwa kweli nina furaha sana sana, kwa sababu kuna siku ambazo zilikuwa mbaya sana, hasa tulipokuwa tunawapush kwamba wanaweza wakatembea. Ilikuwa ni uamuzi tu ambao tunawapatia kuwapa moyo, lakini kiukweli tulikuwa na wasiwasi kwa sababu taarifa ambazo tulikuwa nazo ilikuwa ni kwamba wanatembea kilomita 68. Ukizifikiria katika hali ya kawaida ni kilomita nyingi sana kwa mtu kutembea, lakini bado tuliwapa moyo. Lakini hata hivyo, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wameweza kufika salama. Tunaishukuru serikali nayo ilitupatia msaada mkubwa sana, mabalozi pamoja na Global nao walitusaidia sana kwa kweli na kutupa moyo hata hapo walipofikia hawa mpaka kuweza kufanikiwa kufika ni jitihada za hizo sehemu tatu.
Hali ikitulia, Urusi ikiondoa majeshi yao, utakuwa tayari kumruhusu mtoto arejee kwenye masomo Ukraine?
Atarudi, naamini kabisa kwamba hali itakuwa vizuri, kwa sababu mpaka kuamua kumpeleka mtoto huko ni kuna kitu ambacho nakitafuta cha tofauti. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba vita vitaisha na Mungu akisaidia watarudi.
Neno moja labda kwa wazazi wengine ambao watoto wao wako njiani pengine wanarudi, wanatazamia kurudi ndani ya siku hizi chache, au neno gani unaweza kuwaasa katika kipindi hichi, maana na wao wanaweza kuwa katika hali mbaya kabisa?
Kwa kweli mimi kwanza nawapa pole sana, na inshallah Mungu atasaidia watoto watarudi salama. Huko nje walipo ni sawa, lakini hawa ni watoto wadogo ambao wako Russia na Poland. Nadhani si salama sana wakibaki kule, kwa sababu walipokuwa Ukraine walikuwa chini ya uangalizi wa Global, lakini sasa kule walipo ule uangalizi wa Global kule hautakuwa unawafikia vizuri. Kwa hiyo nawashauri kama inawezekana basi warudishe watoto wao nyumbani ili waanze upya Safari yao ya masomo.
Ni Ayo TV na millardayo.com kutoka airport ya Dar es Salaam ambako tumekuja kushuhudia kuwasili kwa wanafunzi wa Kitanzania 9 kati ya wanafunzi 11 ambao walikuwa wanasoma Summy Ukraine na kisha baadaye kufanikiwa kuondoka na kuingia Urusi kupitia boda ya Urusi na Ukraine na leo wamerejea Tanzania. Mimi ni Bakari Chijumba, niko na wenzangu Mudi TZA, James TZA, Edwin TZA na mpiga picha wetu mahiri kabisa Zuchi TZA.